Bainisha sana kwamba Yanga wajifunze kwa Simba. Tumesikika sana, mimi nikiwemo mmojawapo, lakini nikinukuu maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, amebainisha kwamba lazima ujifunze kwa yule ambaye amepata mafanikio ili msimu ujao wawe bora zaidi, na hapo akiwataja Simba pamoja na vilabu vingine. Ni muda sasa wa Simba kujifunza kwa Yanga, na natumai lengo kubwa kabisa ni katika swala zima la usajili. Na katika madirisha mawili ya usajili kwa Yanga Africans msimu huu wamefanya vizuri. Uongo kweli?
Ya ukweli, lakini kuweka tu mafanikio ya Yanga ni usajili peke yake, ndio Simba wajifunzie kwenye usajili peke yake, mi napata shida.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna namna ambavyo kama unavyosemaga ukikaa kwenye vibanda umiza, sijui mtaani wapi, inatakiwa watu tuwasaidie. Ujue ukishaweka tu neno moja tu usajili, haya timu itafanya usajili mzuri tu, alafu haya wasipopata hayo matokeo mazuri, tutakuja na kauli gani nyingine?
Ndio.
Yaani wajifunze nini kingine? Maana inabidi tuandae hizo kauli. Yesu atafanya huo usajili mzuri. Haya, iko kipindi ambacho walikuwa na usajili mzuri, walifika nusu fainali.
Hakufika.
Ehe, kauli zilikuwa wafanyaje tena?
Wafanye usajili mzuri.
Asi walifanya usajili mzuri wakafika robo fainali. Ehe, walivyoishia hapo sasa kauli yatakiwa iwe nini tena?
Wewe sasa umesimamia wapi George Ambangile? Unadhani ukiachana na usajili mzuri?
No, yani hatutakiwi yani kusema tu vitu yani vya obvious tu, yani vile vitu ambavyo tuatoa tu kauli nyepesi nyepesi tu kwamba usajili tu mzuri afu basi tumeishia hapo.
Ndio.
Sio tu issue tu ya usajili mzuri, yani pia lazima upime, je, mpinzani wako pia anafanya nini? Kwa hiyo kuna usajili mzuri alafu kuna maamuzi mazuri uwanjani, kuna jinsi ya kukochi timu vizuri, yani vipo, kuna yes, kuna factors nyingi sana.
Ni pattern.
Tukituama tu usajili tu mzuri, Yanga sio tu wafanye kwa sababu tu ya usajili tu mzuri. Hata ukiwauliza mashabiki wa Yanga wanaweza kukwambia bado kuna mapungufu tu kwenye kikosi chao. Wauliza sasa hivi mashabiki wa Yanga, mna uhakika ama mnatamani au uko confident, unajiamini kwamba msimu ujao uende na kikosi hiki hiki kama kilivyo hivi hivi kama kilivyo, na msimu ujao waende hivi kwenye mashindano ya kimataifa kikosi kiwe hivi hivi bila kuboresha sehemu nyingine yoyote.
Yeah.
Atokee sasa hivi aseme mshabiki wa Yanga, bwana Ambangile, mimi nina uhakika kikosi changu hiki cha Yanga na msimu ujao mashindano ya kimataifa nataka hiki hiki, tusiongeze hata mtu mmoja.
Kwa nini kauli mwanzoni zilikuwa zinasikika kwamba Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba ili waweze kupata mafanikio ambayo Simba wanayapata katika michuano ya kimataifa kwa hatua ambazo wanafika?
Sijawahi kusema kauli hiyo. Mimi no, waliokuwa wanasema natamani nisikie wafafanue, yani kujifunza kwa Simba katika engo ipi?
Wanasikika. Wewe hujawahi kusema. Ndio. Kwa sababu wanafika hatua nzuri katika Champions League kwenye engo la usajili, lakini pia kwenye engo ya usajili sana sana watu walikuwa wanajikita hapo.
Si ndio kujifunza kwenye engo ipi? Ndio wameshafika yani. Sasa kwa hiyo engo ya usajili, kwa nini yani wengine walikuwa waishia hapo hapo robo finali? Shida iko wapi sasa? Yaani kama ukishaishia kwa sababu inaonekana suluhisho ni usajili.
Ndio.
Umeshaishia robo finali hapo hapo, ehe. Na umefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tuwafanyaje tena?
Yawezekana wale ambao umewaleta bado hawatoshi kukuvusha. Kwa hiyo ongeza zaidi ya wale ambao unawaleta.
Kwa timu zote ambazo zinafanya vizuri ni issue inakuwaga ni usajili. Yaani itegemea vipi sasa?
Inategemea uongozi, management, mpango mkakati wao, swala la hiyo coaching kama ulivyozungumza, umeona.
Ehe. Ehe. Eh. Sasa si unaona sasa unakuja umo umo sasa.
Kwa sababu kuna vitu vitatu. Kuna utawala, umeona, kwa maana ya uongozi, mipango yao, mikakati na kuitekeleza, lakini pia pamoja na hilo benchi la ufundi. Benchi la ufundi lazima waletee wachezaji wazuri ili akiwakochi vizuri watampa matokeo mazuri katika uwanja wa mashindano. Kwa nini? Hata nikinukuu jana kauli ya Robertinho, amezungumza kwamba nahitaji msimu ujao niwe na kikosi kipana. Akikosekana Baleke, anayeingia washahabiane uwiano, yani zile level, wasipishane sana. Akikosekana Chama, anayeingia pia kuwe na uwiano. Akikosekana Kanute. Kwa hiyo ukimsikiliza kocha anakupa mwanga kabisa kwamba ukiwa pia na upana wa kikosi katika hali ya kawaida una matumaini ya kutoa taji ama kufika mbali, lakini hiyo haijalishi kwamba ukiwa na kikosi kizuri kwamba lazima upate mafanikio.
Unajiuliza, unajijibu mwenyewe tu hapa. Ndio mimi nakusikiliza tu.
Nimefafanua. Sasa kwa wewe Ambangile, unadhani Yanga sio sehemu ya kujifunza kwa hiki ambacho anakifanya hivi sasa, kuanzia management, kuanzia usajili waliofanya?
Umeona una factors wanazozitaja hizo. Mwanzo tu ulituama tu usajili.
Lakini asilimia kubwa walisimamia kwenye usajili. Mimi nasikiliza vipindi radio mbalimbali, wachambuzi hawa, watangazaji, kwamba Yanga inatakiwa wajifunze kwa Simba. Waona Simba misimu minne mfululizo.
Mkai, sikiliza basi.
Umeona Champions League wanafanya vizuri.
Sikiliza basi Mkai. Sikiliza basi Mkai. Sikiliza basi Mkai. Twende basi taratibu.
Twende taratibu.
Sawa? Inabidi tujifunze, si ndio? Tuko kwenye radio watu wanasikiliza. Hebu sasa tuanze sasa kujifunza. Tusiwe yani tuna nilio tu. Yanga issue sio usajili tu peke yake. Ni sehemu ya mafanikio, lakini sio ndo pekee usajili. Sawa? Stability. Yanga ameshatengeneza timu tayari, sio tu timu, taasisi kama taasisi kuwa imara. Na hiyo stability naongea nyingine ni kwenye benchi la ufundi. Nabi ana miaka mingapi sasa hivi Yanga?
Karibu miwili sasa.
Tafuta miwili miwili.
Si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko pale anatengeza kikosi. Ameanza kukitengeza kikosi, aliingia Yanga nusu msimu, akuanza. Alikutia Yanga katikati, si ndio? Akaanzia pale akamaliza msimu. And then wakaingia tena kwenye dirisha la usajili. Timu ikayumba kiasi fulani, yani hivi kwenye mashindano ya kimataifa yaliyotolewa na Rivers. Kuna wachezaji walichelewa kwa Sikiliza sasa, ndo tunaanza sasa.
Sababu nini hapo? Tunaenda taratibu.
Si usajili waliufanya?
Ndio.
Kwa nini hawakufanikiwa? Maana wewe ulituama tu kwenye usajili. Ndio maana mimi nikakwambia timu inahitaji kuwa stable. Usajili tu peke yake haitoshi, watu wanahitaji time.